A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-majid. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Tukiwa katika muendelezo wa kumzungumza mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, mwanadamu aliyekamilika ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupata kuumba mfano wake, na si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alaihi. Katika Nahjul Balagha anapomzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana maneno mengi mazuri na maneno yake yote mazuri. Sikiliza Amirul Mu'minin anapomzungumza Mtume Muhammad, kwa sababu yeye amemtambua vizuri, yeye anamjua kwa sababu yeye ni baba yake, ni mlezi wake. Naposema baba yake, yani ni mlezi, kwa sababu Amirul Mu'minin amelelewa ndani ya nyumba ya Mtume tokea akiwa mtoto mdogo wa miaka 3, yuko ndani ya nyumba ya Mtume. Kwa hiyo ni kaka baba, ni kaka yake, ni mlezi wake, ni mkwewe, ni mwanafunzi wake wa mwanzo. Kama Bwana Mtume alikuwa na wanafunzi wa mwanzo watatu, basi ni yeye. Mwanafunzi wa kwanza ni Bibi Khadija, wa pili ni Ali ibn Abi Talib, watatu akaja Zahra alayhimussalam. Kwa hiyo Ali ni mwanafunzi wa pili, wa kwanza Khadija, wa pili ni yeye, ambaye amechukua elimu, mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyewe akizungumza Amirul Mu'minin vipi amelelewa, anasema hivi kwa faida tu, anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiniweka kwenye mapaja yake, akinipakata nikiwa mtoto mdogo. Wakana yadhauni, alikuwa akinipakata, halafu akinifunika shuka yake, shuka ambayo alikuwa akitumia na mimi ananifunika, nikipata ile harufu ya jasho lake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akinilisha chakula. Chakula, mimi ni mtoto mdogo siwezi kutafuna. Alikuwa akifanya nini Mtume? Akikitafuna kile chakula kama tunavyolisha watoto wetu leo. Wakana yamdhahu shay'an thumma yulqimunihi, Ali anasema alikuwa akikitafuna tafuna chakula kisha akinilisha. Fama wajada li kadhbatan fi qawli, athari yake sikupata kusema uongo. Haya ni malezi ambayo akinilea Mtume ndani ya nyumba. Kwa hiyo anamjua vizuri. Sikiliza vipi anamzungumza, anasema hivi: ila an ba'sa Allahu subhanahu Muhammadan rasulullah, mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini? Liinjazi idatihi, kwa ajili ya kukamilisha ile ahadi yake. Kwa hiyo mtume ametumwa kuja kukamilisha, mitume wote kabakia yeye tu. Liinjazi idatihi, kuja kukamilisha ahadi yake, wa itmami nubuwatihi, na kutimiza utume wake. Sisi tunaitakidi hivyo, hakuna mtume baada yake, yeye ni mtume wa mwisho. Na yale maneno ya kutunga ya kusingiziwa kwamba kuna mtume Jibril amekosea, eti leo wanapatikana watu wanasema Mashia, wanasema la, wanasema khana al-amin, khana al-amin. Vipi atakuwa amin alafu afanye khiana? Kwamba Mashia wanasema kwamba Amini amefanya khiana, yani Jibril baada ya kupeleka utume kwa Ali ameupeleka kwa la, hayo ni maneno ya uzushi, maneno ya kutunga, maneno ya watu ambao wamekosa uelewa na fikra, ambao hawajui nini wanakisema. Sisi tunachokisema ni kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho na hakuna mtume baada yake, na mwenye kuisema hivyo ametoka katika Uislamu, huyu ni kafir. Hiyo ndio itikadi yetu, kwamba mwenye kusema kwamba kuna mtume mwingine baada ya mtume Mashia, itikadi ya Kishia, itikadi sahihi ni hii Kwamba Mtume Muhammad huwa khatamun nabiyyin, ni mtume wa mwisho. Ali ni mwanafunzi wake, Ali ni mrithi wake, Ali ni mkwe wake, Ali ni mtu ambaye amelelewa na mtume, mtu ambaye amechukua elimu kwa mtume. Bali Ali ni waziri wake, kama mwenyewe anavyosema, anta minni ya Ali. Katika riwaya anamwambia Ali, anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di, wewe kwangu mimi ni kama alivyokuwa Harun kwa Musa, isipokuwa hakuna utume baada yangu. Harun alikuwa nani? Ni waziri, ni msaidizi. Hicho cheo hicho unacho, lakini cheo cha utume huna. Na hiyo ndio itikadi yetu. Ali hakuwa mtume. Ali ni mrithi, ni khalifa, ni wasii wa Mtume Muhammad sallallahu, kama alivyokuwa mausia wengine wa mitume, na vile vile ni wasii. Anamwambia, anamzungumza hivi Bwana Mtume, wa itmami nubuwatihi, ameletwa kuja kutimiza utume wake. Maakhuzan ala nabiyina mithaqo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi kwa mitume mengine kwamba watamtii na wao watakuwa na yeye, wanamuunga mkono. Maakhudhan ala nabiyina mithaqo mashhuratan simatuhu, dalili zake ni mashhur, ameelezwa katika vitabu Taurat, Injil, Zabu, ameelezwa mashhuratun simatun. Kariman miladuhu, ajib, sikiliza hii, kariman miladuhu, mazazi yake ni matukufu, amezaliwa katika migongo mitukufu, migongo iliyotoharika na vifua vilivyotoharika. Kariman miladuhu, hakuzaliwa na wazazi wa shirikina, hakuzaliwa nje ya ndoa. Na ndio maana mwenye Barazanji ana maneno mazuri anazungumza katika moja ya mlango, anasema hafidha al-ilah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahifadhi. Hafidha al-ilahu karamatan li Muhammadin, amewahifadhi wazazi wake, abaahu al-amjad, wale wazazi wake, sawna lismihi, kwa ajili ya kulinda jina lake. Angalia, kwa nini amehifadhi wazazi wake? Wasije wakatokea watu wakamchafua kupitia wazazi wake. Ana utukufu gani huyu? Kwanza wazazi wake walikuwa washirikina, wazazi wake hawakuwa Waislamu, wazazi wake hawakuwa ni muwahidin, wazazi wake hawakupata la. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafidha al-ilahu karamatan li Muhammad abaahu al-amjad sawnan, hadha huwa, hili ndio lengo, sawnan lismihi, kwa ajili ya kulinda jina la mtume. Min Adam, kuanzia Adam ila abihi wa ummihi, mpaka kufikia baba yake Abdullah na mama yake Amina, wote wamelindwa, wote wamelindwa na uchafu, wamelindwa na shirki, wamelindwa na kila aina ya uchafu. Taraku safah au sifah falam yusibhum aru min Adam wa ila abihi wa ummihi. Saratun sara nuru nubuwa, nuru ya utume ilikuwa ikitembea ikizunguka, yani ilikuwa ikizunguka kwa wazazi wake. Usije ukasema kwa nini itakuwa amelindwa Abdallah tu. La, hii nuru imeanzia mbali. Ndani ya Qur'an anasema nuru hii ilikuwa katika migongo ikihama katika migongo ya waja wema na baba watukufu na mama wema. Hivyo ndo nuru ya mtume ilikuwa ikihama mpaka ikafikia kwa Abdullah na Amina, ilikuwa ikihama. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu, silsila yote ya wazazi wake ni watoharifu, ni watakatifu, Ni watu waliotakaswa. Kwa nini? Sauna lismihi, kwa sababu ya kulinda jina la Mtume, kwa sababu ya kulinda heshima ya Mtume, kwa sababu ya kubakia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtu aliokamilika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.